Bwana, karibuni tena kwenye kipindi hiki cha Star Wetu, na kama ilivyo ada kipindi hiki huwa tunakuletea wale watu maarufu ambao wako hapa nchini, lakini tunazungumza nao kuhusiana na kile ambacho wanakifanya, tukiangalia pia nini ambacho wamechangia katika jamii ambayo inawazunguka. Sasa hii leo niko na Dr. Hassan Abbasi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Yeye tutakwenda kuzungumza naye. Pengine umeshawahi kumsikia, kumuona akizungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na serikali, lakini leo hatutozungumzia sana kile ambacho pengine serikali imefanya. Tutamwangalia yeye zaidi, na nikukumbusha kwamba unaweza ukafuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutembelee kupitia Instagram star_wetu_show, lakini pia unaweza ukatupata kupitia YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la Tony Media. Mimi naitwa Dr. Tony, niseme karibu. Dr., habari za leo?
Nashukuru sana, nimefurahi kufika kwenye kipindi hiki muhimu sana ambacho naamini kitaelimisha wananchi mambo mengi.
Naam. Karibu sana.
Asante sana.
Dokta, pengine mazungumzo yetu leo tuyaanze kama ambavyo nimesema awali kwamba tunataka pia tukujue wewe ni nani. Mara nyingi umekuwa kwenye majukumu yako yale ya kila siku. Sasa pengine tuanzie hapa Dokta, ulipokuwa chuo kikuu, wewe ulichukulia taaluma ipi?
Kwanza nashukuru kwamba nimepata nafasi hii ya Watanzania pia kunifahamu kama miongoni mwa Watanzania ambao tumepata nafasi ya kutimiza wajibu wetu kwenye serikali hii ya kazi, serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Mtanzania tu wa kawaida, mtoto wa mkulima. Wazee wangu ni watu wa kawaida kabisa katika nchi hii ya Tanzania. Lakini tangu nikiwa mdogo ni aina ya Mtanzania ambaye nilikuwa najiwekea malengo kabisa. Nilikuwa najiwekea malengo na malengo yangu kwa kweli niseme tu siri ya hapa nilipo sikujua kama nitafika, lakini kuna vitu nilikuwa naviwaza tangu mdogo kwamba napenda sana mambo ya habari, napenda sana masuala ya kufuatilia magazeti, kufuatilia redio. Wakati ule television zilikuwa bado. Kwa hiyo tangu wakati huo katika maisha yote niliyopitia, iwe Tabora Boys pale ambapo nilikwenda kusoma kidato cha kwanza mpaka cha pili, iwe ni Azania sekondari pale Dar es Salaam ambapo nilikwenda kusoma kidato cha tatu mpaka cha nne, iwe ni Lindi sekondari kule Lindi ambapo nilikwenda kusoma kidato cha tano mpaka cha sita. Kote huko nilikuwa mtu mtundu sana, na niliosoma nao wanafahamu nilikuwa mtu wa kuandika andika sana kwenye majarida ya chuo pale, kubandika kwenye mbao za matangazo, kwa kushiriki shiriki sana kwenye essay. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilishaiona, sikujua kama ninavyosema ningekuwa kwenye nafasi hii, lakini future yangu nilikuwa naiona kabisa. Kwa hiyo tangu nikiwa sekondari mpaka kama ulivyouliza, nilipokwenda chuo kikuu, mimi nimesoma vitu vingi, na wakati fulani sifahamu kwa nini nilisoma vitu vingi, lakini leo nimeelewa kumbe nilikuwa naandaliwa kuwa mtu ambaye nitalizungumzia taifa hili kwa ufasaha unaopaswa, kwa sababu kuwa msemaji wa serikali unapaswa kujua vitu vingi. Kwa hiyo nikiwa chuo kikuu kwanza nimesoma sheria, kwa hiyo mimi ni mbobezi kabisa katika taaluma ya sheria, na kitaaluma ni wakili kabisa wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Na lakini vile vile kwa chuo kikuu huko huko nimesoma taaluma ya habari kwa ubobezi kabisa, yani kwenye ngazi ya masters mpaka PhD yangu ni kwenye masomo ya habari. Lakini kwenye ngazi ya chuo kikuu vile vile pia nimesoma masomo ya diplomasia. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ni mwanasheria, ni mwanahabari, lakini vile vile ni mwanadiplomasia. Sasa najaribu kuangalia kama nitapata nafasi niongeze na taaluma nyingine.
Tumeona ubobezi huo, Dr. Abbasi. Sasa tuje kwenye ajira yako ya kwanza. Nilijaribu kupitia profile yako nikaona kwamba ulipita pale Business Times na uliingia pale kama kujitolea, mwandishi wa kujitegemea. Ulikosa ile nafasi ya ajira moja kwa moja?
Kwa kweli mimi nilianza kwa kipaji. Nilianza kupenda tu uandishi wa habari, kwa hiyo nilikuwa najitolea Na kwenda napeleka habari, saa nyingine hazitoki, wakati mwingine zinatoka baada ya miezi mitatu ndo unakuta habari yako imetoka. Wakati fulani unapeleka makala labda ya kurasa ya hizi aya, makala yenye aya labda 10, 15 inatoka aya 6, 7. Kwa hiyo nimeanza huko. Ninakatwa kabisa. Kwa hiyo nimeanza huko kabisa. Kwa hiyo tangu pale wapo kuna watu nawashukuru kwenye maisha yangu. Si vyema kuwataja hapa, sijapata ridhaa yao, lakini kuna watu ambao walikiona kipaji changu tangu wakati huo, wakasema huyu kijana hapana, asiishie kuleta habari kwenye pale kwa walinzi, aingie ndani. Kwa hiyo nikaanza safari yangu hii ambayo leo tupo. Kwa hiyo ni kweli nilianza si kuwa mwandishi tu wa habari wa kujitegemea. Nilianza kuwa mwandishi wa habari wa kupeleka story getini kwa walinzi na kuondoka. Baadaye nikapata fursa ya kuwa mwandishi wa kujitegemea, lakini ambaye ameruhusiwa kwenda ndani ya chumba cha habari kuandika makala na hizo habari. Baadaye nikaajiriwa, nikaanza kama mwandishi wa kawaida, nikapanda kuwa mwandishi mwandamizi, nikapanda kuwa mhariri msaidizi gazeti la Jumapili, nikapanda kuwa mhariri kamili wa gazeti la Jumapili, nikapanda cheo kuwa mhariri wa habari wa gazeti la kawaida, nikapanda cheo kuwa kaimu mhariri mkuu wa gazeti, nikapanda cheo mpaka kuwa mhariri mkuu wa gazeti. Kwa hiyo nafikiri ikafika hatua karibu vyeo vyote kwenye chumba cha habari nilivimaliza.
Tuzungumzie uteuzi wako ule mwaka wa 2017. Kwanza uliupokeaje na kipindi hicho wewe ulikuwa wapi wakati unasikia kwamba umeteuliwa kuchukua hii nafasi ya ukurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali?
Kwenye eneo hili la hapa nilipo leo kuna namna mbili, labda watu wamesahau. Mimi niliteuliwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Waziri wa Habari. Kwa hiyo uteuzi wangu wa mwanzo kabisa ni wa mwaka 2016. Mimi nimeanza kuwa msemaji mkuu wa serikali kwa wakati ule. Ilikuwa uteuzi unatangazwa na waziri wa habari. Kwa hiyo nilitangazwa, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8 mwaka 2016. Lakini mwaka mmoja baadaye kama ulivyosema, mwaka 2017 niliteuliwa na Mheshimiwa Rais sasa rasmi. Na wakati huo ni kwa sababu ya sheria mpya ambayo ukisoma kifungu cha 4 cha sheria ya huduma za habari, Mheshimiwa Rais ndiyo sasa anatakiwa ateue mtu wa nafasi hii nilionayo. Kwa hiyo ukiniuliza hisia nilikuwa wapi, itabidi nijibu kwa muktadha huo wa namna mbili. Kwenye ile mara ya kwanza, nyakati zote hizi mbili ambazo nimeteuliwa zilikuwa na hisia na nilikuwa katika maeneo tofauti. Ile nafasi ya kwanza ya mwezi wa 8 2016 nakumbuka niliitwa tu wizarani, Wizara ya Habari, na waziri wa habari wakati huo. Sasa nimefika pale nikaambiwa bwana njoo, nakumbuka ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu. Kwa hiyo nikaambiwa njoo tarehe 9. Alinipigia katibu mkuu wa wizara, yeye akaniambia njoo tarehe 9 unaitwa wizarani na mheshimiwa waziri. Kwa hiyo nilikwenda wizarani nikiwa tu mwananchi wa kawaida. Na wakati huo nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine. Nikafika wizarani nikaambia bwana leo unatangazwa kuwa msemaji mkuu wa serikali. Sijui unanielewa? Yaani surprise ya namna hiyo, yani kwamba bwana leo saa 4 unatangazwa kuwa msemaji mkuu wa serikali. Na kama unaweza kuitafuta ile clip ya ile siku kwamba ndo nimetangazwa, hata mheshimiwa waziri pale wakati ule Mheshimiwa Nape amenipa nafasi ya kueleza baada ya kunitangaza. Niliomba muda. Kwa sababu ilikuwa ni surprise kwangu. Niliomba muda kwamba nafikiri mimi nitaongea siku nyingine nikijipanga, kwa sababu ilikuwa surprise. Lakini mara ya pili, wakati Mheshimiwa Rais anafanya uamuzi wa kunipa dhamana hii sasa kwa nafasi hii kwa wakati huu, ilikuwa kwanza nilikuwa msibani. Ya, nakumbuka kabisa nilikuwa msibani na ni msiba mkubwa sana kwenye familia yetu. Tulikuwa tumempoteza mama yetu mzazi wakati huo. Kwa hiyo sijui kulikuwa na baraka gani, lakini ilikuwa ni siku ya tatu tukiwa kwenye msiba wa mama mzazi. Nakumbuka ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2017. Ndio siku ambayo Mheshimiwa Rais alitangaza.
Sasa tuangalie utendaji wako wa kazi. Idara ya habari maelezo, mara baada ya wewe kuingia na kuwa chini yako, tumeona kuna mabadiliko mengi ambayo yametokea kupitia idara hii. Hata ukizungumza na mwanahabari mmoja mmoja anazungumzia hili.
Pengine wewe kipaumbele chako ulipoingia tu idara ya habari maelezo ilikuwa ni nini?
Tuna maafisa habari kwenye ofisi mbalimbali za umma, wizara, mataasisi, kwenye mikoa. Kwa tukasema tutengeneze teamwork, tuwe na timu ya ushindi. Hii yote timu lengo lake mwisho wa siku ni moja, yani kusemea serikali, sio kwamba mpaka Dr. Abbasi atoke kusema. Kila taasisi ya serikali, wizara na kwingineko, maafisa habari wawajibike. Kwa tuliweka pia lengo la kuchagiza kweli kweli, maafisa habari watoe habari za taasisi zao, asubiriwe mpaka Dr. Abbasi. Mimi zipo habari za kiwango changu, lakini mambo ya kila siku ya kawaida kwenye utendaji wa wizara na taasisi, kwa kweli maafisa hawa wachangamke.
Dokta, umezungumza kuhusiana na hawa maafisa habari wengine kutumia nafasi yao pia kueleza kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa sisi wanahabari kuna baadhi ya wale maafisa habari wengine bado wamekuwa hawaendi na ile kasi. Unakuta habari moja imewekwa, baada ya pengine ya miezi 4 5 ndio unakuta habari mpya nyingine inaibuka. Hawa unawazungumziaje? Maana wote wako chini yako.
Utoaji wa habari serikalini umebadilika sana. Umebadilika sana kwa sababu kwanza katika kutimiza hiyo azma ya habari zitoke kwa wakati, ziwafikie kwa wananchi zikiwa zimesanifiwa vyema. Kuna mambo ambayo yamefanyika kwenye hii miaka mitatu ni ya kihistoria kabisa. Cha kwanza tumetunga sheria. Yani utoaji wa habari serikalini kwa sasa mimi huwa nasema sio hiari ya afisa habari, sio hiari ya mtendaji yote wa serikali. Habari ni ya wananchi, kuanzia kwenye ule msingi wa katiba ibara ya 18, lakini kwenye hii miaka mitatu ya mimi kuwepo kwenye nafasi hii, lakini ni miaka minne ya serikali ya awamu ya tano, serikali imetunga sheria kubwa mbili ambazo ni muhimu sana. Ya kwanza tulitunga sheria ya huduma za habari, ambayo ukisoma kifungu cha 7(1) kinasisitiza pale kwamba wanahabari wana uhuru wa kuja kuchukua hizo habari kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ni msingi ambao unawafanya leo wanahabari, kwa maana wale maafisa habari serikalini na hata mabosi wao wajue kwamba kwenye 7(1) kisheria wanahabari hawa kwenye kutafuta habari zao wanapaswa wapewe hizo habari, wasikwazwe bila vikwazo visivyokuwa vya kisheria. Lakini pia Mheshimiwa Rais kwenye miaka hii mitatu ya idara yangu na minne ya serikali yake aliridhia sheria nyingine muhimu sana. Unajua, tunapozungumzia haki ya habari mara nyingi inahusishwa na wanahabari, lakini kuna wananchi pia wa kawaida. Kwa hiyo alisaini sheria nyingine, ni sheria ya haki ya kupata taarifa. Ni sheria namba 6 yenyewe ya mwaka huo huo 2016. Hii sheria ya haki ya kupata taarifa sasa ni sheria inayompa haki kila Mtanzania kwamba anapokwenda, iwe ni kwenye serikali ya kijiji, serikali ya wilaya, mkoa, kata, taifa, kutaka habari zinazohusu maisha yake, maendeleo ya taifa apewe. Kwa hiyo utaona kwenye hii miaka mitatu tumeweka msingi huo muhimu sana wa kisheria. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais akafanya uamuzi mgumu na mzito wa kihistoria kwamba kwanza ameteua wakurugenzi kitaifa wa kusimamia sekta ya habari. Na utaona pale Ikulu yuko mwenzangu Grayson Msigwa, yeye analala akiamka anamkava Mheshimiwa Rais, ametoa maelekezo gani, amekutana na nani, wananchi waweze kujua rais wao amefanya nini. Kwenye ngazi ya serikali sasa kwa ujumla, kuanzia rais mpaka chini huko, kama kuna balozi, sijui kuna katibu kata, toka juu mpaka chini, rais akatengeneza mfumo mpya. Unajua zamani mkurugenzi wa idara ya habari kuna wakati alikuwa anakuwa msemaji, kuna wakati sio. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii ya mwaka 2016 kwa sasa ni rasmi. Yani mkurugenzi wa idara hii nyeti ya habari ndio automatically anakuwa msemaji mkuu wa serikali. Na ukienda kwenye sheria kifungu cha 5 kinasema pia si tu kuwa msemaji mkuu wa serikali, ukienda kwenye 4B 4(2)(b) ndiye mshauri mkuu wa masuala ya kusemea serikali. Yani mimi sio kusema tu, pia nazishauri idara nyingine za serikali, wapi wamezubaa kidogo, kukumbushana jambo gani wamelisema lakini halijaenda kimkakati, waliseme vipi, waseme lini, yote hayo yapo kisheria. Kwa hiyo utaona leo afisa habari kama amebaki nyuma, huyo kaamua tu. Sasa mimi ninachosema, katika hii miaka mitatu pia nimetoa mafunzo kwa maafisa habari wengi sana.
Namna ya kutoa habari za serikali kwa wakati kimkakati. Lakini vile vile tumetoa mafunzo kama ulivyosema kutumia mitandao ya kijamii. Yani hapa tunazungumza juzi tu kwenye mwezi huu wa 12 pia tulikuwa na maafisa habari zaidi ya 100 Dodoma pale, tumewapitisha kwenye uzalishaji wa video nzuri za serikali, wananchi wapate habari ikiwa nzuri, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tukiwa Mwanza mwezi Machi mwaka huu kwenye mkutano wa mwaka wa maafisa habari, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa agizo kwamba tufanye tathmini. Kwa hiyo ninachosema, tathmini hiyo imeanza. Kwa hiyo maafisa habari wote wajijue kwamba tunawafanyia tathmini na matokeo yake yatapelekwa kunakohusika. Kwa sababu afisa habari huna kingine brother, kazi yako ni kuhakikisha wananchi wanapata habari za eneo lako. Za kitaifa wako wasemaji wenyewe, ama usaidie basi wewe afisa habari, watendaji wengine kwenye taasisi waseme. Kama ni kwenye halmashauri kuna wakuu wa idara waseme. Mtu ni mkuu anasimamia elimu, si ndio mtaalamu atueleze kwenye elimu kuna nini, anaosimamia afya atueleze. Afisa habari anapaswa kuwa mratibu. Kwa hiyo mimi nafikiri ukiniambia wako bado wachache ni kweli. Mimi nawapongeza sana, hii kada imebadilika sana, wengi wanajitahidi, lakini tukiri kwamba wako ambao labda hawajaelewa. Sasa tathmini imeanza.
Dokta, tubaki hapa na pengine leo bahati nzuri tunazungumza na wewe tuweze kupata ufafanuzi. Kuna masuala ya kitaifa wakati mwingine yanatokea, swala linamgusa Mheshimiwa Rais au swala linagusa taifa kwa ujumla wake. Labda naweza nikatolea mfano kukamatwa kwa ile ndege yetu kule South Africa. Watu walianza kutoa matamko, nakuta mkuu wa mkoa au kiongozi yoyote wa kisiasa anatoa tamko, yani kama mtazamo wake. Wakati mwingine tulikuwa tunasubiria kusikia kutoka kwako, wewe unakuwa kimya pengine kwa wakati huo. Hawa ambao huwa wanatoa matamko pengine kumsemea rais wakati mwingine, hili limekaaje Dokta?
Ya, nafikiri ni swali muhimu sana. Unajua kwenye mifumo yetu hii kama nilivyosema ya kuwa na mifumo rasmi ya kusemea serikali, hii ni mifumo mipya. Kwa hiyo hata sisi tuko bado kwenye kuijenga ofisi, kwenye kuiwekea uhalali wake, kuonyesha umuhimu wa uwepo wake. Kwa hiyo nafikiri ni kweli kwamba ziko nyakati unakuta kiongozi anatoa tamko au msimamo wa serikali ambao uko juu yake kabisa. Kwa hiyo yametokea hayo mara kadhaa, lakini tunaelekezana ndani kwa ndani. Lakini tumie fursa hii kukumbusha tu kwamba sasa mifumo iko rasmi. Unajua kwenye mifumo ya serikali mimi ni msemaji mkuu. Kwa hiyo watendaji wengine wote kwa namna moja au nyingine ni wasemaji wa eneo alipo. Yani kama ni mkurugenzi wa TANESCO, yeye TANESCO ni ya kwake, yako mambo anaweza kuyasemea anavyotaka. Ukiwa mkuu wa mkoa fulani unaweza kuyasemea unavyotaka yanayokuhusu. Waheshimiwa mawaziri wana sekta zao, wanatakiwa kwa kweli wawaeleze wananchi ya mengi yanayotokea panapokuwa na sintofahamu wafafanue. Lakini kuna maswala inaweza likawa la taasisi, unajua linaweza likawa la wizara, lakini likawa ni kubwa la kitaifa kwa namna yake. Unapotakiwa msimamo wa serikali, mimi ndio msemaji mkuu wa serikali, na anaweza kuongea Mheshimiwa Rais, anaweza kuongea Mheshimiwa Makamu wa Rais, anaweza kuongea Mheshimiwa Waziri Mkuu, anaweza kuongea kiongozi mwingine kwa maelekezo, lakini msimamo rasmi wa serikali kwa sasa tumeweka huo mfumo, na nitumie tu nafasi hii viongozi kuwakumbusha kwamba waheshimu hilo. Lakini unajua tena, kwa mfano ndege ilipokamatwa mara zote huwa tunatoa taarifa nini kinaendelea, na unakumbuka serikali ndio ilikuwa ya kwanza kwa mfano kusema ile ya Afrika Kusini, na tukawa tunatoa taarifa za kila kinachoendelea. Kwa sababu kwa nini serikali, kitu ambacho labda niwaambie tu watu hata wanaotamani kuwa wasemaji wa serikali, kuwa msemaji wa serikali sio kuropoka ropoka tu. Yani wewe ndio mtu wa mwisho unayepaswa kutoa taarifa sahihi za serikali. Kwa hiyo taarifa haina shaka wala tashtiti wala tashwishi. Sawa. Kwa hiyo huwezi tu kusema ni msemaji wa kila siku umeenda kwenye TV, kila siku umeenda kwenye radio. Haiwezekani. Lazima habari za serikali, na nyingi siko nazo mimi, zinachakatwa kwenye mawizara, zinachakatwa kwenye mataasisi, unafuatilia, unauliza, inaletwa taarifa bado haijitoshelezi, unafuatilia. Kwa hiyo mara nyingi sana, na niwaombe wa Tanzania, yako mambo wanaweza kuyapata kwenye mitandao na kwingineko, lakini unapohitaji msimamo wa serikali, Utatolewa ama na msemaji wa taasisi, wizara au eneo husika, au itatolewa na msemaji mkuu au na viongozi wetu. Kwa hiyo sisi katika serikali, mimi nafikiri jambo la muhimu ambalo serikali inapaswa kufanya ni kutoa habari sahihi. Usiiwaishe. Kwa hiyo kwenye ndege ulikuwa unaona kwa mfano kule Afrika Kusini, huwezi ukaeleza mawakili wetu kwa sasa wapo kwenye kompyuta wanachapa document za kupeleka mahakamani. Hiyo ni mchakato wa ndani. Kwa hiyo unasubiri wamefikisha mahakamani, unawapa wananchi taarifa. Vivyo vivyo kwenye ndege yetu hii ya Canada. Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini mengine si muhimu sana. Mtanzania mwisho wa siku anataka kujua ndege yetu inarudi lini. Kwa hiyo serikali ina hizo taratibu za namna ya kutoa habari zake.
Dokta, umekuja na utaratibu mpya kabisa na tunaona uko karibu sana na vyombo vya habari, radio na hata TV, na umekuwa ukifika kabisa, kama ni mkoani unafika mpaka kwenye zile local radio, unazungumza nazo na vile vile unatoa taarifa za serikali. Huku kwenye media kuna kilio sasa hivi. Hali si nzuri sana. Nadhani umeweza kukutana na hali hiyo katika baadhi ya redio ambazo umeweza kutembelea. Mishahara kwa wafanyakazi wakati mwingine limekuwa tatizo, na hata mazingira ambayo wafanyakazi wanafanyia kazi si mazuri sana. Pengine kwa uzoefu wako Dokta, hebu tuambie, unadhani wamiliki wanakosea wapi?
Unajua biashara ya habari inakwenda inabadilika ninavyoamini. Kuna nyakati za biashara kubwa, kuna nyakati biashara zinaanguka, na changamoto kwenye sekta za habari haijaanza leo. Miaka 20 iliyopita mimi nikiwa nimeingia kwenye vyombo vya habari, watu hawataamini, mimi nimeshawahi kukaa miezi 9 sijalipwa, sio mshahara, yani hapo, yani zile tu habari zako wakati ule unapeleka habari unarudi, unapeleka makala unarudi. Nishai kukaa miezi 9 sijalipwa. Kwa hiyo unapozungumzia changamoto sio za leo. Lakini pili, changamoto hizi za kwenye sekta ya habari sio za Tanzania vile vile. Hivi karibuni nilikuwa nafanya utafiti, kuna nchi moja kubwa tu duniani, kuna magazeti kadhaa yameanza kutoka kwenye kuchapisha yanakwenda kutolewa mtandaoni kwa sababu wanabana matumizi. Lakini kuna nchi nyingine moja kubwa tu ambako magazeti zaidi ya 40 yamepotea kabisa, yani yamefunga biashara zao. Sasa kila nchi na kila taifa lina namna zake, lina uchumi wake. Kwa hiyo mimi ninachokifikiri kama ulivyosema, mimi kila ninakokwenda napita kwenye vyombo vya habari. Pamoja na kueleza sera za serikali, pia ndio msimamizi wa sekta hii ya habari. Kwa hiyo kwa kweli changamoto zipo nyingine za msingi kabisa za mfumo wa kibiashara wa kuanzishwa kwa baadhi ya vyombo vya habari. Yaani ninachosema na ninachowakumbusha watu sana, ukianzisha chombo cha habari kisiasa kikusaidie kuwa mbunge, kikusaidie kuwa waziri, ndio ni ukweli kabisa. Nimepita mikoa mingi, unakwenda kwenye chombo cha habari, miliki alikuwa na mpango tu wa kuwa mbunge. Kashakuwa mbunge, kakisahau chombo cha habari, watu wanahangaika. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa jingine, kuna watu walianzisha vyombo vya habari akiwa anaamini serikali ndio itamletea matangazo siku zote. Sasa kwenye hili nalo jibu langu ni kwamba zama zimebadilika. Yaani serikali sisi mpaka tunapeleka tangazo kwenye chombo cha habari, yani kwetu sisi si kwamba tunapeleka tule tangazo tukupe upate hela. Hapana, kuna huduma tunaitangaza. Leo teknolojia imebadilika. Sisi wenyewe serikalini tuna mitandao yetu, ina watu wengi tu wanafuatilia. Yaani mimi mitandao yangu kwa mfano nikipeleka habari zangu zinazidi magazeti yote kwa siku yanayotoka nchini. Kwa hiyo sasa kwa teknolojia hii nipoteze fedha nyingi kukupa wewe kwa sababu ni rafiki yangu tu na nini, au hii fedha tuisave, tuweke habari zetu mitandaoni, wananchi wengi wanakwenda kuzisoma. Hii hela tukajenge madaraja, tukazindue meli kama tulivyozindua Mwanza hapa, tukajenge daraja la Kigongo Busisi, tukajenge zahanati na vituo. Unaona? Kwa hiyo kuna model ilikuwepo ya watu wengi kutegemea biashara ya serikalini, lakini serikali nazo zina vipaumbele, wakati fulani inawekeza kwenye sekta fulani, wakati fulani inaondoka inahamia kwingine. Kwa hiyo mimi nafikiri media za Tanzania hususan zinapaswa wamiliki na watendaji wenyewe waangalie upya Mfumo mpya wa uendeshaji wa vyombo vya habari, hususan kuangalia namna gani teknolojia hii sasa ya internet wataitumia kutengeneza faida mitandaoni.
Utendaji kazi wako unawavutia vijana walio wengi, na wakati mwingine kumekuwa na maswali tukikaa huku kijiweni, watu wanaulizana, hasa sisi ambao tuko kwenye tasnia hii ya habari, kwamba unatakiwa kuwa na sifa zipi ili uwe msemaji mzuri wa serikali, au unatakiwa kukanyaga maeneo gani? Pengine leo dokta utuambie hili.
Najua kwanza ni ngumu, yaani maana yake ni kwamba unataka nitoe siri ambazo mtu asitumie niondoe kwenye nafasi. Kwa hiyo ni swali gumu, lakini ni kweli nimekuwa nikipata hayo maswali kwenye nikienda vyuoni. Kwa mfano mimi utaratibu wangu nikienda kwenye vyuo, huwa nakwenda kwenye vyuo vya elimu ya juu, elimu za kati, kuzungumza na vijana, kuwa inspire. Kwa hiyo mara mbili tatu nimepata hilo swali. Lakini siku zote mimi nimekuwa nikiwakumbusha vijana, wacha mbinu ambazo nitawapa. Lakini vijana wanapaswa kuwa na ndoto zao. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu kuwaza atakuwa nani. Lakini wakati fulani sio lazima uwaze nafasi, waza taaluma. Yaani mtu ni vyema ukatamani kuwa daktari, kuwa mwanahabari, labda kuwa mwalimu. Lakini sasa usije ukatamani cheo, ukatamani kuwa mwalimu mkuu. Unaweza ukapata shida. Lakini kuwa msemaji wa serikali ni nafasi ambayo ipo kisheria. Kwa hiyo kwanza mimi nawashauri vijana waende kwenye kifungu cha 4 cha sheria ya huduma za habari. Sifa zimetajwa pale. Kuna sifa za kitaaluma, unapaswa kuwa na walau nafikiri kama sikosei, uwe na shahada ya umahiri, yani masters, kwenye fani anuai, nafikiri imetajwa pale sheria. Kuna fani kama utawala, kuna fani kama habari yenyewe. Kwa hiyo kwanza lazima kitaaluma uwe vizuri, hilo la kwanza. Lakini pili, lazima kimaadili. Haiwezekani ukawa msemaji mkuu wa serikali. Unajua si wote ni vijana, hata kama unatamani unakutwa saa 6 usiku umezungukwa na chupa zimejaa meza, sio? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna mambo mle ya maadili pia yanahusika. Sasa haya ni yale ambayo yameainishwa kwenye sheria. Lakini umeniuliza uzoefu wangu pia, kuwa msemaji wa serikali ni maandalizi kiroho, kimwili, lakini vile vile na kiakili. Kwa hiyo nianze na la mwisho, kiakili. Kama unatamani kuwa msemaji mkuu wa serikali, kusemea serikali sio kuropoka. Kusemea serikali ni mtu unayepaswa kuelewa mambo mengi sana katika jamii yako. Kwa hiyo mimi niwaambie tu vijana wakiwa shule wasome, watumie muda wao kusoma vizuri. Mimi nilitumia muda wangu vizuri sana kusoma, sijisifu. Kwa hiyo usiwe mtu wa kurukaruka tu unaokoteza nadharia hizi unakuja kuwa msemaji wa serikali. Unaweza ukajikuta kila unachoongea watu hawakikubali, kila unachoongea sio cha kweli. Kwa hiyo watumie sana muda ule wa shuleni, vyuoni kusoma, kujua vitu vingi, kujua mambo mengi. Hilo la kwanza, kiakili. Kimwili pia unapaswa kujiandaa. Hii ni kazi ya saa 24. Ni kazi ya siku 7 kwa wiki. Mimi sina Jumamosi, sina Jumapili katika maisha yangu ya kazi. Sina sikukuu, kwa sababu wakati wowote wananchi watahitaji ufafanuzi wa jambo. Wakati wowote itatokea jambo, iwe msiba mkubwa, iwe ajali, iwe ni jambo jema, Mheshimiwa Rais au viongozi wakuu wa nchi wamezindua jambo kubwa la kitaifa, mimi na timu yangu tunapaswa kuwa macho wakati wote kuhakikisha hii habari inachakatwa na inawafikia wananchi. Kwa hiyo ni kimwili pia, sio mtu wa kulalalala hivi. Huwezi kuwa msemaji mkuu wa serikali umeamka saa 4, umeamka saa 5. Nchi itakwenda. Lakini nilisema pia kimwili, kiakili, lakini na kiroho.
Waungwana, niseme asante kwa wale wote ambao tulikuwa pamoja kupitia kipindi hiki cha Star Wetu. Lakini pia niendelee kukusisitiza tu ya kwamba endelea kutufuatilia, tuna mengi ambayo huwa tunayaleta kwako kwa lengo la kuweza kukuelimisha, lakini pia kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Unaweza ukatutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutembelee kupitia Instagram star_wetu_show, lakini pia tutembelee kupitia YouTube channel yetu ili kuweza kuona vipindi vingine vingi tu ambavyo tumewahi kuvifanya. Tony Media. Asante na kwaheri.